Taarifa hapa.
Ile ambayo nilikuwa nasema hiyo jana, eh?
Ndio mtume, huyu mama ndio ambaye kijana wake alifariki kabisa, wakazika na kaburi na kila kitu.
Huyu kijana
Ndio mtume, lakini baada ya mwezi mmoja kijana ameonekana yuko hai.
Mama, hiyo ni nini pale picha? Ile picha ni nini?
Ni mimi na mtoto wangu.
Pale kwenye picha
Ile ni jeneza
la huyu. Mkalizika kabisa.
Tulizika kabisa.
Alikufa na nini?
Alikufa kwa ajili ya, alikuwa anaendesha pikipiki akagongwa na gari.
Akagonga. Aha.
Ndio tukaambiwa amefariki, maana yeye alikuwa anafanya kazi Dodoma mjini, sisi tuko Dodoma vijijini.
Aha. Mkasema amefariki.
Amefariki.
Mkaenda kumchukua.
Baba yake akachukuliwa na gari, akapelekwa, akaenda akaonyeshwa mwili, akakabidhiwa mtoto.
Akamwona ni yeye.
Akaona ni yeye.
Akamleta.
Akamleta nyumbani.
Aha.
Alivyomleta nyumbani, tukaandaa kaburi, tukafanya nini, maandalizi yote kabisa ya mazishi, kila kitu.
Aha.
Ndio tukamzika. Tulivyomzika, kila kitu tukasambaza nguo, kila kitu.
Aha.
Baada ya mwezi mmoja, alikuja yeye mwenyewe nyumbani.
Ah. Anatembea.
Anatembea.
Ulisema hapa kichwani kulikuwaje?
Alikuwa amekunjwa, yani naona hii sehemu hii hapa hivi.
Hii inaonyoka hii saizi.
Yani alikunjwa, yani uso ukawa mwembamba. Ukawa mwembamba kabisa, na sura yake yani alikuwa mweusi.
Alikuwa mweusi alipokuja.
Alikuwa mweusi kabisa.
Baada ya kuanza kutumia mafuta upako na kufuata maombi ndio ikaanza kunyoka.
Yani ikaanza kunyoka. Si unaona sasa hivi sura yake imerudi, Rangi yake imerudi kabisa kama kawaida.
Imerudi mweupe sasa. Hii ndio rangi yake yenyewe.
Hii ndio rangi yake mwenyewe.
Mama, umefurahi?
Nimefurahi sana, namshukuru Mungu.
Njoo hapa na mtoto wako. Wewe umeona jeneza pale?
You see, the coffin.
Unajua kuna watu hawaelewi.
You know, there are people that don't understand.
Hello? Uchawi kwa lugha ya dunia hii upo.
Witchcraft in the language of this world it exists.
Lakini uchawi ukikutana na mkono wa Mungu, uchawi unasambaratika, maana ni nguvu feki.
But witchcraft, if it meets the hand of God, witchcraft gets scattered because it's a power,
Kwa jina, kuanzia sasa watu hawatachukua watu wengine misukule tena.
it's a fake power. From now, people won't touch people as zombie life from now.
Watu hawatatumia watu wengine tena. Watu hawataharibu watoto wa wengine tena.
People won't destroy other people's kids ever again.
Umesikia habari ya huyu kijana?
You heard about this young man.
Watu hucheza na maisha ya watu.
People play with people's lives.
Lakini sasa kila uganga ushirikina utaanguka popote ulipo Jesus.
But now, every witchcraft divination will fall in the name of Jesus.
Kila uchawi wa kuchukua maisha ya wengine utaanguka katika jina la Yesu Kristo.
Every divination of taking other people's lives will be destroyed in the name of Jesus.
Rapa shaka baba.
Hallelujah, glory.